Neno lako linasema kwamba ukanifanya mikuwa mshindi tu. Neno lako linasema kwamba.
Haleluya. Mchawi mmojawapo ni wale wanaopita mitaani wanaharibu sifa zako, walioiba hela yako, walioharibu watoto wako, walioharibu nyota yako. Na ndio maana jioni ya leo kila nyota ya mtu iliyoibiwa inatumika mahala. Yoyote anayetembelea nyota yako anasafiria. Leo nyota yako nairudisha, leo nyota yako nairudisha, leo nyota yako nairudisha. Weka vigelegele kwa Yesu aliye hai. Amen. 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 Nasikia watu eti mnakwenda kwa waganga kwenda kusafisha nyota, unalala kwenye makaburi siku 7. Sasa hamna haja ya kulala, tutasafisha nyota hapa bila kulala makaburini, ila kuoga damu ya Yesu mahali hapa. Amen. Amen. Mwambie jirani yako, unaelewa anachosema yule baba? Sema bila nguvu za giza zilizotumwa na wachawi leo hii zinaondolewa kwenye maisha yangu. Weka vigelegele kwa Yesu. Lazima hata ndugu zako watajiuliza jina lako wewe ni nani? Kwa nini? Kwa sababu baada ya kupewa jina jipya utasahaulika. Amen. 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 Yuko mtu mmoja alibahatika kuzaa watoto 23, lakini shetani akainuka akatuma roho ya kifo ili kuharibu hatima, akapindisha hatima ya maisha yao. Wakafa watoto 18, wakabaki wachache. Watoto 23. Shetani alipoona hao wanakwenda kuwa na familia kubwa, akatuma roho ya kifo, akapukutika mmoja baada ya kwanza, wakafa bado vijana. Baba yao anawazika, baba yao anazika mwaka huu, mwaka unaofuata anazika, baada ya miezi 6 anazika, baada ya mwaka unazika. Kitu gani kilitokea? Shetani alipoona mbele yao ni nzuri, akaenda kuharibu maisha yao, akapindisha hatima zao. Mtu mmoja miongoni mwa watoto alipojua kwamba shetani anapindisha hatima zao, akaokoka, akaomba, akaenda kwa wachungaji wakamwombea. Mpaka sasa hivi alikuwa ananiambia ndugu zake waliobaki wanakufa wakiwa wazee. Ziko familia shetani ameingia, wanakufa kila mwaka, wanakufa kila mwezi, mmebaki wachache kwa sababu hamjajua siri hii ya maombi. Shetani anawaua, anawachukua. Lakini leo nimekuja kunyamazisha, hautakufa kabla ya wakati wako, hautakufa kabla ya wakati wako. Haleluya, haleluya. Nyosha mkono wako useme nakataa jioni ya leo kufa kabla ya wakati. Juzi nilienda mahala wakaniambia tunakufa kila mwezi. Nikiwa kwenye maombi Mungu akanionyesha, nikamwambia kiti hiki nani alikupa? Akasema ni kiti cha urithi. Toka enzi za babu na babu na bibi na nani walitupa mwiko kwamba kiti hiki atakayebaki mpatie mwingine, mpatie mwingine. Nikamwambia choma. Toka kile kiti kimechomwa, hatuoni magonjwa kwenye nyumba, hatuoni watu wanaumwa vichwa visivyoeleweka. Hakuna hali ya hewa nzuri kama Kilolo. Huku kuna hali ya hewa nzuri, hakuna hata mbu, kwa sababu Mungu ametupa neema. Lakini unakuta kila mwaka unakufa, unafisha, mnakaa mnaumauma, mambo yasiyoeleweka. Leo nimekuja kuondoa hiyo magonjwa ndani yako. Weka vigelegele kwa Yesu aliye hai.